Assalamu alaikum. Leo ninatengeneza KFC chicken recipe au dijaj Kentucky. Kwa kwanza nipo na kuku yangu, nimezikata kama hivyo, nimezikosha vizuri. Na hapa nina thumu na tangawizi nimetonga kwa pamoja, na hapa nina viungo vyangu, na binzali nyembamba, nina pilipili manga, nina mdarasini na iliki, nipo na chumvi, na nipo na curry powder, nipo na pilipili, nipo na manjano. Alafu kisha nipo na ndimu. Haya, nitaweka kuku yangu jikoni, alafu nitamimina viungo vyangu, nitaweka thumu na tangawizi, nitaweka na ndimu pia, kisha nitakoroga. Na pia una uchaguzi, kuna wengine huwa hawachemshi kuku, lakini ukichemsha kuku ina maana wakati wa kukaanga inakuia rahisi, yani sio utakaa utachukua muda mrefu jikoni. Kwa hiyo na ndio maana mimi huwa napenda kuchemsha kwanza, halafu ndo nakuja kukaanga. Nitaweka maji. Nitaweka maji kipakiti kimoja kama hivi, na nimeongeza maji. Nitaiacha ichemke mpaka hapa inakuwa tayari. Nitazitoa, alafu kisha nitatenganisha na supu. Hii supu siimwagi. Hii supu nimeweka viungo vyangu kila kitu, chumvi kila kitu, ndimu kila kitu. Umeona? Kwa hiyo supu hii ndo nitakayotumia. Na hapa nina bread crumbs. Ukiwa huna hii unaweza kutumia mikate ukaisaga, au unawezekana ukatumia unga wa ngano au khubz mathun. Umeona? Kwa Kiarabu wanaita khubz mathun. Hivyo hapa nitachanganya mayai na supu yangu. Hii supu yangu ina kila kitu, yani haihitaji kitu chochote. Kama hujaweka viungo hujaweka vizuri viungo kwenye kuku, inabidi hapo uweke viungo, lakini mimi viungo vyangu vimekamilika, kwa sikuhitaji kitu chochote. Niona haya, kisha nitachovya kwenye hii supu yangu, alafu nitarudi kwenye unga. Sasa nitaiweka vizuri, inakuwa kama hivi. Nitachukua nyingine, kisha nitarudishia hapa. Hakikisha inaingia kote. Hii unaona kama haijaingia, nairudishia tena kwenye supu yangu, kisha nitakuja kuipakia tena kwa mara nyingine. Hivi nitachukua nyingine pia. Nitapakaza kama hivi. Alafu kisha mpaka hapa nakuwa nimemaliza. Umeona? Kwa hiyo zimeingia vizuri kama hivi. Kwa hiyo nitakuja kuchoma. Nitaweka mafuta yangu jikoni, yatapata moto, kisha nitaziweka jikoni. Faida ya kuchemsha jamani, unakuwa yani hukaangi kwa muda mrefu. Ina maana hapa kama ingekuwa nimepaka tu vyote hivyo bila ya kuchemsha hizi kuku, ingechukua muda mrefu jikoni. Umeona? Kwa sababu mpaka ive kuku. Lakini hapa inakuwa ni kiasi tu. Umeona? Hii ndio faida yake, na ndio maana mimi huwa napenda kuchemsha kwanza, na pia viungo vinaingia vizuri. Umeona? Hivyo. Kwa hiyo ni bora kuchemsha kuliko kuikaanga ikiwa hujaichemsha. Nageuza mpaka hapa zinakuwa ziko tayari. Umeona rangi yake ilivyokuwa nzuri. Nitatoa. Alafu kisha nitaweka nyingine zilizobakia.
Na hayo mapovu wapendwa ni mayai, ni kwa sababu ya mayai, na ndio maana mnaona mapovu yapo mengi. Mayai ndio yenye tabia ya kuweka mapovu hivyo. Na hizi ziko tayari, nitazitoa. Mpaka hapa zinakuwa ziko tayari, umeona? Zimekuwa kavu vizuri, zimeiva vizuri, zimekuwa na rangi nzuri. Hivyo. Kwa asanteni na karibuni pia.